Inua tu mikono yako juu kabisa. Hey. Huyu Yesu anastahili, anastahili peke yake Bwana. Asante Bwana. Inua tu kabisa mikono yako, inua kabisa mikono yako, tumwambie Bwana, wewe unastahili, unastahili Yesu,
Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, mlango ule wa 17 mstari wa 11 hadi ule wa 12. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, mlango ni ule wa 17 mstari ule wa 11 hadi ule mstari wa 12. Kwa msaada wa Mungu nitasoma. Neno la Mungu linasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama na sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Amen. Naomba ukae mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya CCT, siku ya kukumbuka muunganiko wa makanisa kuunda jumuiya ya makanisa ya Kikristo Tanzania. Wapendwa katika Bwana, kichwa ambazo tumepewa kinasema iweni na nia ya Kristo. Iweni na nia ya Kristo. Iweni na nia ya Kristo. Somo hili ambalo tumelisoma, tunajifunza Kristo mwenyewe alikuwa na nia gani kwa wanafunzi wake. Na nikizungumza habari ya wanafunzi wake kwa wakati ule, ninazungumza habari ya wanafunzi wake kwa sasa. Na wanafunzi wake kwa sasa ni mimi na wewe tuliobatizwa na kufanywa kuwa wanafunzi. Haleluya. Yesu Kristo anatufundisha kuwaombea wengine. Yesu Kristo anatufundisha kuwaombea wengine. Katika somo hili ambalo tumelisoma, tunamuona Yesu Kristo anazungumza na anajaribu kuwaombea wanafunzi wake. Anasema, nilipokuwepo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Anamwambia Mungu kwamba nilipokuwa pamoja na wanafunzi ulionikabidhi, mimi niliwalinda kwa jina lako wewe ambalo ulinipa mimi, nikawatunza, wala hapana mmoja aliyepotea. Anajaribu kutuonyesha kwamba ili pawepo na umoja ndani mwetu ni lazima tuweze kunenyana mema, tuweze kulindana, lakini tuweze kutunzana. Haleluya. Lakini pia Yesu Kristo anatuonyesha jinsi alivyokuwa na nguvu hata ya kuwalinda na kuwatunza wanafunzi wake. Anatuonyesha jinsi alivyokuwa na nguvu hata kuwalinda na kuwatunza wanafunzi wake. Ukisoma mstari wa 15 hadi ule wa 17, Yohana 17 mstari wa 15 hadi wa 17, anasema hivi: mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Anaonyesha, anawaombea wanafunzi wanaobaki ulimwenguni kwamba Mungu, siombi kwamba uwatoe duniani, ila ninaomba kwamba uwalinde. Anasema bali uwalinde na yule mwovu. Anawaombea kwa Mungu ili Mungu awalinde wanafunzi na yule mwovu. Haangalii kwamba wakati huo anapofanya sala hii ilikuwa ni wakati yeye anaenda katika mateso, ni wakati anaaga ili akateswe, ni wakati anaenda kusalimisha nafsi yake kwa dhabihu. Haya hayamsumbui. Anachokifanya ni kuhakikisha wanaobaki wanapata kulindwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanapata kutunzwa, wanapata kutengwa na yule mwovu. Anasema wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Haleluya. Anatufundisha nini? Kichwa kinasema iweni na nia ya Kristo. Tunatamani kuwa na nia ya Kristo kama kichwa kinavyosema. Tunapaswa kujifunza ya Kristo aliyoyafanya ili na sisi tuyafanye kwa wenzetu. Yeye anatuonyesha kwamba pamoja na kwamba alijua katikati ya wale wanafunzi yuko yule anayemtaja kama mwovu ambaye atatimiza maandiko ya yeye kuteswa, kudhalilishwa, kuumizwa, kupigwa na kuuliwa. Lakini hilo pia alimsumbui. Bado anaendelea kumwambia Mungu, uwalinde na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yaani achilie neno lake ndani ya wale wanafunzi ili kweli ya Mungu idumu ndani ya wale wanafunzi. Anazidi kunyenyekea kuwaombea ili waendelee kubaki kuwa salama. Anazidi kunyenyekea kuwaombea ili wapate ulinzi wa Mungu hata wakati yeye hayupo, ameenda kuteswa, lakini bado analilia kulindwa kwa wale wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Nirudi kwetu sisi. Unafahamu kabisa wa watu wameniwekea vikao vya kunimaliza, wameniwekea vikao vya kuhakikisha mimi naenda porini kabisa. Wanatamani hata waniondoe duniani, wanajiandaa kuniumiza kwa namna ya ajabu. Wengine hata wameenda wamekushtaki mashtaka yasiyofaa, na yamkini baadhi ya watoto wako wameingia kwenye vifungo visivyo vya halali. Utaomba maombi gani? Yesu anatufundisha, anafahamu anaenda kuteswa na msaliti wake yuko miongoni mwa wanafunzi wake, lakini anawaombea ulinzi na baraka za Mungu. Anamuomba Mungu awalinde na kuwatunza. Anamuomba Mungu awasaidie wasipate matatizo. Wewe ungekuwa ni wewe, kuna kundi linajiandaa kukuua, ungeomba maombi gani kwa hilo kundi? Tumeambiwa tuwe na nia ya Kristo. Haleluya, haleluya. Tumeambiwa tuwe na nia ya Kristo. Yaani kuwa na nia ya Kristo katika maisha yetu ni kufanya yale Kristo aliyoyafanya. Kwa maana wakati huo Kristo anayafanya haya, alikuwa mwanadamu kweli, alikuwa anasikia maumivu kama sisi, alikuwa anahisi uchungu kama sisi, alikuwa na ubinadamu kweli wakati huo anaingia kwenye mateso. Sasa kama alivaa ubinadamu ili akabiliane na mateso, na anaweza kujua sasa mimi naingia kwenye mateso, mimi nimeuacha uungu wangu, lakini wakati huu naingia kwenye mateso, nimevaa ubinadamu, nimevaa dhambi za ulimwengu mzima, lakini mimi sina dhambi, nakubali kuteswa. Wanaonitesa ni hao hao wanadamu. Alafu anasema Mungu, Mungu uwalinde, uwajengee neno lako ndani mwao, ili hiyo kweli yako iwatunze na kuwalinda. Wewe ungeomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yetu ambayo yamkini ni kweli yana changamoto, ambayo ni kweli yanakatisha tamaa, ambayo ni kweli yanaleta maumivu, ambayo ni kweli yanaleta uchungu. Lakini Biblia inatukumbusha mambo ya muhimu sana. Biblia inatukumbusha tuenende kama wanafunzi wa Yesu, na ukiwa mwanafunzi wa Yesu utajifunza kile mwalimu wako anachokufundisha. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kwa matendo, na ndiyo maana kinachozungumza hapa ni matendo ambayo Kristo aliyafanya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na ni lazima tufike mahali pa kumdhihirisha Kristo katika matendo yetu. Yesu alikuwa anajiandaa kujitoa dhabihu, kujitoa sadaka kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Wakati huo, pamoja na kuwa anajua kabisa watu hawa wananipeleka msalabani, watu hawa watanitesa, watu hawa watanidhihaki, watu hawa watanidhalilisha, lakini anasema Mungu uwalinde, uwatunze, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
Maana yake nini? Maana yake tukubali kupigwa, tukubali kusemwa, tukubali kuonewa, tukubali kudhalilishwa kwa ajili ya Kristo, ili Kristo ajidhihirishe kwetu na ukoo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapokubali kuvaa mateso ambayo hukustahili kuyavaa, lakini umekubali kuyavaa kwa ajili ya Kristo. Unapokubali kubeba jukumu ambalo hukustahili kubebeshwa, lakini ni kwa ajili ya Kristo. Nikwambie mtu wa Mungu, Mungu hatanyamaza, maana anajua hukustahili kubeba, atajidhihirisha katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine tusipambane sehemu ambayo hatupaswi kupambana. Namna ya kujenga umoja, namna ya kujenga umoja ni kuweza kutembea katika kuwaombea wengine na kusamehe wengine. Kama huwezi kusamehe, huwezi kujenga umoja. Haleluya. Kwa nini? Ni kwa sababu wanadamu siku zote ni wadhaifu, na hata neno la Mungu linasema watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tena anasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni wa haki hata atatuhurumia na kutusamehe na kutuosha na kutusafisha na udhalimu wote. Ni kwa nini maneno haya yanasema hivyo? Ni kwa sababu siku zote mwanadamu ameumbiwa kukosewa, ameana ukamilifu. Aliye mkamilifu ni Mungu peke yake. Lakini tunajifunza kwa Yesu kwamba pamoja na ule udhaifu tulio nao, ni lazima ifike mahali pa kubebeana madhaifu. Ni lazima ufike mahali pa kuona kwamba hata mimi ningeweza kufanya hivyo. Kwa hivyo, kwa sababu mwenzangu amefanya hivi, mimi nimbebee udhaifu wake na kurudisha tena umoja na ushirikiano kwa kusameheana na kutembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kama kanisa haliwezi likarithi ufalme wa mbinguni likiwa na matengano. Kanisa kama kanisa haliwezi likamdhihirisha Kristo kwa mataifa likiwa na matengano. Kanisa kama kanisa haliwezi likatangaza ya kwamba Yesu Kristo alitufundisha kusamehe, alitufundisha umoja, alitufundisha kushikamana, alitufundisha kutembea pamoja, likiwa na roho ya kubeba vitu ndani ya mioyo. Nikwambie mtu wa Mungu, ifike mahali ujue ya kwamba wewe sio mtakatifu, mwanadamu sio mtakatifu, hata mtu yoyote duniani sio mtakatifu, wakati akiwa hajaunganishwa na toba ya kweli na Mungu wake, anafanyika.